Three Brothers, Kaka Watatu, sehemu ya kwanza. Mtunzi wa simulizi hii nzuri sana sana ni Amani Kigoye. Amani unaweza kumpata kupitia nambari yake ya simu 0766416862. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen kutoka studio hizi za Simulizi Mix, na unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya simu 0677062012. Na simulizi hii na nyingine nyingi utazipata kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Karibu na tuianze sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi yetu hii nzuri sana sana, Kaka Watatu, au unaweza kuita utatu uliokamilika. Mwanzo. Majira ya saa 2 kamili usiku ndani ya mitaa ya kitajiri kwenye nyumba moja, mfanyabiashara mmoja mkubwa nchini afahamikaye kwa jina la Mr. Gambo, ama kwa majina yake kamili George Calvin Gambo. Gambo, baba wa watoto wawili wa kiume, wa kwanza aliyefahamika kwa jina la James George Gambo mwenye umri wa miaka 7, na wa pili aliyefahamika kwa majina ya Johnson George Gambo aliyekuwa na umri wa miaka 4. Mama wa watoto hao ambaye ndiye mke halali wa Mr. Gambo aliyefahamika kwa majina ya Fidencia Gambo, unaweza kumuita Mrs. Gambo. Na walikuwa wakiishi kwa furaha na amani kwenye familia yao, kwa maana kila kitu walichokuwa wakikihitaji kilipatikana. Walimiliki miradi mingi sana ya kibiashara jijini, mfano daradara, maduka ya spare za magari, maduka ya nguo sambamba na hoteli kubwa iliyofahamika kama Gambo Hotel. Lakini kwa upande wa pili, Mr. Gambo alikuwa na biashara zake haramu ambazo ndizo zilizokuwa zikimuingizia kipato kingi kupita maelezo. Na kwa bahati tu baba huyo alikuwa akifanya biashara bila mkewe kujua, na alikuwa msiri sana, maana hata wale aliokuwa anafanya nao biashara hizo walikuwa hawajui kama ana familia kwa ajili ya usalama wa familia yake. Licha ya kuwa alikuwa na mapenzi na familia yake sambamba na mkewe Bi Fidencia, lakini Gambo alikuwa na mchepuko wake uliofahamika kama Bi Fatma, na alikuwa akimtumia sana kwenye biashara zake, na kwa bahati walifanikiwa kuzaa mtoto wa kiume aliyefahamika kwa jina la Michael George Gambo, na hayo yalikuwa yakifanyika bila mkewe Bi Fidencia kujua. Sasa tuanze hadithi yetu mara baada ya kupata utambulisho mzuri juu ya hawa wahusika wetu wachache tunaoenda kuanza nao simulizi hii nzuri sana ya wakaka wana ndugu watatu, ama unaweza kusema utatu uliokamilika. Majira ni yale yale ya saa 2 usiku alionekana mke wa Gambo akiandaa chakula cha jioni, huku mumewe akiwa anacheza na watoto wake pale mezani. Na asikwambie mtu kuhusu mababa bora ambao wamewahi kutokea katika hii dunia, basi Gambo na yeye alikuwa ni miongoni mwao, kwa maana aliwapenda sana watoto wake na alikuwa yuko tayari kufa kwa ajili ya familia yake, na alijaribu kuwekeza kwa watoto wake katika masuala mazima ya elimu, huku akifahamu fika ndio biashara njema itakayompatia faida hapo baadaye. Kuna mwanasaikolojia mmoja alishawahi kusema ya kwamba ukitaka kuvuna ndani ya mwaka mmoja basi lima mpunga, ukitaka kuvuna ndani ya miaka 10 basi wewe panda miti, ila utakapohitaji kuvuna na kupata faida ndani ya miaka mingi ijayo huna budi kuwekeza kwa watoto. Na uwekezaji aliokuwa anaelezea hapo si kama ule wa kuwekeza mfano wa biashara, hapana. Uwekezaji aliokuwa anazungumzia hapo ni ule uwekezaji wa malezi yaliyo bora, elimu bora, afya, yaani matibabu sambamba na chakula bora kuendana na umri, pamoja na haki zake za msingi, mfano kucheza. Na asikwambie mtu bwana, haki au kitu kilicho bora kwa mtoto ni kucheza na sio kitu kingine. Kwa maana kupitia mchezo mtoto hujifunza mambo mengi mno. Kupitia michezo mtoto hujifunza kuendeleza lugha yake, jinsi ya kutatua changamoto zinazomkabili, pia hutanua akili yake na kuanza kujua vitu mbalimbali vinavyomzunguka na humfanya mwili wake kukua vyema. Mwache mwana acheze wewe, maana ndio haki yake ya msingi. Ila kuna wazazi wengine wao kazi yao ni kuingilia tu michezo ya watoto. Acha mtoto acheze mwenyewe bila kumuingilia mtu mzima, kwa maana kufanya hivyo humpa mtoto akili ya kuamua vitu mwenyewe bila kutegemea wazazi. Nyie hamuoni hata watoto wa kizungu? Jamani, tutaishia tu kusema kila siku Watoto wao wana akili hao. Lo. Basi tuachane nayo, turudi kwenye simulizi yetu baada ya hiyo elimu. Basi Mr. Gambo akaendelea kucheza na wanaye pale sebleni huku mkewe akiandaa chakula. Leo amefurahi sana, sijui kuna nini, mkewe aliuliza. Ni furaha tu ya kumwona baba yao. Kwani kila siku waga wakuoni? Umeanza hivyo, Gambo alizungumza huku akimkarisha Johnson kwenye kiti vizuri. Walianza kunawa kisha taratibu wakaanza kula chakula chao cha jioni huku soga zikiendelea. Kwa kifupi ilikuwa ni familia yenye furaha kweli kweli, maana sio wazazi wala watoto walionekana wana furaha kuwa wana familia ile. Wakiwa wanaendelea kula, mara ghafla mlango wa kuingilia sebleni kutokea nje ulisukumwa na akaingia mwanamama Fatma akiwa na mwanae, huku nyuma akifuatiwa na mlinzi wa getini. Iliwabidi wote pale sebleni washtuke kwa maana hawakutarajia ule ujio. Mrs. Gambo mwenyewe alibaki amedua asijue nini kinaendelea ndani ya nyumba yake. Nenda nje, usijali, nitalishughulikia. Mr. Gambo alimtaka mlinzi wake atoke nje. Sawa boss, huku akitoka nje. Ni nani? Fidensia alimuuliza mumewe. Relax my queen, huku akimtuliza kwa maana anajua fika mkewe ana pressure. Una tatizo gani? Gambo aliuliza huku akimwangalia Fatma. Umeshindwa kufanya nilichokihitaji, maana yake umevunja mkataba wetu, huku akiwa amemshikilia mkono mwanae. Lakini hukupaswa kuja hapa nyumbani. Ulitaka niende wapi? Kama uliponiambia tutakutana hukufika takriban wiki ya pili sasa, na ninakupigia simu yako upatikane. Ulitaka nifanye nini labda? Baba Johnson, kwani ni nani huyu? Huku akisimama nyuma ya mumewe. Tulia mke wangu, wala usijali. Sawa, nimekuelewa. Naomba tukaongelee nje mara moja. Gambo alimtaka Fatma watoke nje, lakini alimgomea kata kata. Nimechoka kufanywa kama mtoto mdogo. Leo nimekuja na mwanao ili ukae naye kwa ajili ya usalama wake. Huku akimsukuma Michael kwa baba yake. Alikuwa ni mtoto mwenye umri wa miaka 6 tu, lakini usoni alionekana ni kijana mmoja mjanja aliyezoea maisha fulani ya tabu. Michael alisogea kwa baba yake huku akimwangalia mama yake usoni. Itakuwa hujafanya jambo la maana, Gambo alijitetea huku akimkata jicho mkewe. Sawa, najua, lakini ni bora uhai wa mtoto wako, kwa maana najua maisha yangu yako hatarini kwa sababu yako. Fatma aliongea huku akiwa anasongwa songwa na machozi usoni mwake. Muda huo wote mke wa Gambo alikuwa amesimama akiangalia bila kutia neno lolote, kwa maana alijikuta akipata habari mpya ambazo hata yeye mwenyewe hakuzijua kabla. Sikiliza nikwambie, Fatma alizungumza huku akimsogelea Gambo usoni. Acha niishi maisha yangu niliyozoea kuliko maisha ukaro juju. Na kuanzia leo hii sitaki tena biashara zako za kipumbavu. Kisha akageuka na kutoka nje ya nyumba. Gambo alibaki amepigwa na bumbuazi huku akiwa anamshangaa Fatma aliyekuwa akiishia nje kwa mwendo wa haraka. Unataka kunieleza nini? Fidensia alihoji. Ops. Gambo aliishia kushusha pumzi na kuchuma mbele ya Michael. Ina maana nashindwa hata kuongea. Sio hata nianzie wapi. Huku akiwa bado amesimama nyuma ya mumewe. Najua nimekukosea, lakini siwezi kumtelekeza huyo mtoto. Kwa hiyo unataka kusema ataishi hapa? Aliuliza. Ndiyo, si kwa baba yake. Ungekuwa mwema kama ungekuwa ushanieleza kabla kuwa na mtoto nje ya ndoa. Nadhani hapo ningekuelewa na ningekuwa radhi kumpokea. Unataka kusema nini sasa? Huku akinyanyuka na kumgeukia mkewe. Huyu mtoto hakai hapa. Bora umtafutie sehemu ya kukaa, lakini sio katika hii nyumba. Huku akimtazama mumewe kwa macho makali akidhihirisha aliyokuwa anaongea alikuwa anamaanisha kweli. Hupaswi kufanya hivyo mke wangu. Huyu ni malaika tu, tena sawa na hao wanetu wengine. Gambo aliendelea kujitetea kwa mkewe. Kama ulikuwa unayafahamu hayo, kwani usingenieleza ukweli? Ndio nataka nikueleze leo, mwanaharamu mkubwa wewe. Hivi unanifanya mimi mtoto mdogo eh? Huku akikamata jagi la maji na kulirusha sakafuni kwa hasira na sauti yake ikiwa imebadilika. No my wife, usifanye hivyo. Huku akitaka kumshika lakini alipokea kibao. Baada ya kuona vile watoto walinyanyuka taratibu kisha wakachukuana na kushikana mikono na kuanza kuondoka pale sebreni kupisha yale mapambano ya wazazi wao. Lakini cha ajabu yule mtoto mkubwa aliwashika mikono wadogo zake wote wawili, yani Johnson sambamba na Michael, kisha akawatoa. Nyewe wanaume hamridhiki hata kidogo.
Nimekaa ndani najiheshimu, najitunza kwa ajili yako mume wangu, lakini wewe uko nje ni kifimbo cheza tu, kila mwanamke unachapa tu. Huku akilia kwa uchungu. Hapana mke wangu, ni huyu mmoja tu, sina mwingine. Huku akitaka kumshika. Nimesema niache. Fidensia alifoka huku akimrushia ukawa mboga na Gambo akaukwepa ukaenda kutua ukutani. Eti huyu huyu mmoja, huna hata aibu, malaya mkubwa wewe. Hapana mama watoto. Sasa sikiliza, nisikilize kwa makini na mimi. Huku akimsogelea. Chagua moja, mtoto abaki hapa ama mimi nibaki hapa. Huku akimwangalia mumewe usoni. Da! Huku akijishika kichwa. Mtoto abaki hapa. Gambo alijibu kwa kimtazama mkewe. Okay sawa, na hongera kwa upendo wa dhati kwa watoto zako. Huku akitaka kukwea ngazi kwenda chumbani. Unaenda wapi sasa? Gambo aliuliza. Si umechagua mtoto abaki hapa? Basi mimi naondoka, baki na mwanao. Huku akimsukuma mmewe na kwenda chumbani. Gambo aliamua kuwafuata watoto wake walipokuwa wamejificha ili kupisha zile varangati kwa wazazi wao. James, Gambo alimuita mwanawe wa kwanza huku akimshika kichwa na kumbusu. Hawa ni wadogo zako, huna budi kuwalinda na kuwafanya wawe wamoja katika maisha yenu yote. Huku akiwashika wale wengine waliokuwa wamesimama mbele yake. Nawapenda sana. Huku akiwakumbatia kwa pamoja. Haya, twendeni tukaendelee kula. Huku akiwatoa katika kile chumba na kurudi nao sebuleni hadi kwenye meza ya chakula. Aliwaweka wote watatu pamoja kisha akawaandalia chakula na kuendelea kula huku akijua ya maisha. Waliendelea kula huku ukimya ukiwa umetawala kwa wote, si watoto wala baba yao aliyekuwa akiongea. Mara wakaanza kusikia mburuzo wa matairi ya begi akipiga kelele juu ya ngazi. Walipogeuka walikutana na Fidensia akishuka na begi lake kubwa la nguo huku akiwa analia kwa uchungu. Yaani kilichoniuma sio huyo mtoto, bali ni kufanya uchafu wako kwa siri bila hata kujua. Halafu ukiwa mbele yangu unajifanya mwema sana, kumbe mchafu kiasi hiki. Huku akifuta machozi yake kwa mtandio wake. Sasa unataka kufanya nini? Gambo aliuliza huku akinyanyuka kutoka kwenye kiti. Baki na mwanao Gambo, mimi siwezi kuvumilia, nisije nikampa somo bure. Haya, James na Johnson, twendeni wanangu. Fidensia aliwaita watoto zake huku akimwangalia Michael aliyekuwa amekaa na kula. James alinyanyuka juu ya kiti na kumshika mkono mdogo wake. Kabla hajaenda kwa mama yake, James alisimama kwenye kiti alichokaa Michael na kumbusu kichwani kama ishara ya upendo walivyofundishwa na baba yao. Unakosea ujue mke wangu. Acha nikosee, kwa maana hata ulishakosea. Usiku unaenda wapi na watoto? Gambo aliuliza. Ungehitaji kujua hayo yote kama ungekuwa unamjali huyo mwanao. Tangu amefikia umri huo ulishawahi kujali hata usiku mmoja kwamba anaenda wapi na mama yake? Fidensia aliuliza huku akivuta begi lake na watoto zake wakimfuata nyuma. Gambo alimsihi sana mkewe asiondoke, lakini alishindwa kabisa. Fidensia aliwaingiza wanaye ndani ya gari yake ndogo kisha akaliweka begi lake. Nadhani sasa utajifunza. Huku akiwasha gari na kuondoka zake na kumwacha mumewe akijishika kichwa. Baba, ilisikika sauti ya Michael ikiita huku akiwa amesimama nyuma ya baba yake. Yes my boy, huku akichuma mbele ya mwanae na kumbusu kichwani. Nakupenda sana mwanangu na niko radhi nife kwa ajili yako, huku akimshika mashavu yake na akitabasamu kwa kujilazimisha. Tutaishi wote hapa na utaenda shule kama kawaida, huku akimnyanyua na kuingia naye ndani. Baada ya miezi 6, usiku kama kawaida, Mr. Gambo akiwa nje ya nyumba yake kwenye ngazi za kuingilia ndani. Leo nimekuletea zawadi nzuri mtoto wangu. Huku akiingiza mkono kwenye mfuko wa suruali yake kisha akatoa saa moja nzuri na ya gharama alionunua kwa ajili ya Michael. Lete mkono baba. Taratibu Michael alinyanyua mkono wake wa kushoto na kuelekeza kwa baba yake ili kusudi apate kuvalishwa ile saa. Gambo alimvisha ile saa kisha akambusu kichwani kama kawaida yake kuashiria upendo alionao kwa mtoto wake. Nilikufundisha nini juzi? Alimuuliza mwanae. Nisimwamini binadamu yoyote wala nisijaribu kuonesha udhaifu wangu kwa watu wengine. Michael alijibu huku akikaa pembeni ya baba yake. Kingine? Gambo aliuliza tena. Niwapende ndugu zangu bila kujali makosa walionifanyia au bila kujali upendo wanaonipatia. Michael aliendelea kujibu kuashiria mafunzo ameyashika ipasavyo. Vizuri my boy. Huku akimshika kichwani. Sasa leo nataka nikufundishe kitu kingine kinachohusu muda. Gambo alitulia kidogo na kuangalia saa yake. Unajua muda?
Alimuuliza mwanae aliyejibu kwa kichwa kuashiria haujui. Basi leo nitakuelekeza kijana wangu. Huku akimshika na kumnyanyua na kumweka miguuni mwake. Muda ni mali. Kuna waliosema muda ni ukuta ama wakati ni ukuta, na muda pia hutambuliwa kwa kutumia saa, kalenda ama jua. Huku akimwangalia mwanae usoni aliyekuwa ametulia akimsikiliza baba yake. Unatakiwa kujali muda ama wakati, na njia pekee ya kujali muda ni kufanya vitu vyake ndani ya muda sahihi na kwa wakati sahihi na kwa mara ama sehemu sahihi. Mr. Gambo aliendelea kummezesha pindi mwanae, na unaambiwa watoto wadogo wenye umri kama huo uwaga akili zao ni kama sponge, yani hunyonya na kunasa. Kila kitu kina muda wake, na ninachojaribu kushauri zaidi ni kwamba fuata sana muda na usiache hata dakika moja ikakupita kwa kitu ambacho tayari ushakipangia muda wake. Shuleni hufuata muda kwenye ratiba, maofisini pia hufuata muda, hata sherehe nazo pia hufuata muda. Na mara nyingine utawasikia wakisema jamani, tuko nje ya muda, huku akitabasamu na kumshika kichwani mwanae. Jali sana muda mwanangu, muda. Michael aliongea kwa akisimama mbele ya baba yake na kumbusu kichwani, akiashiria na yeye alikuwa anampenda sana baba yake. Wakati wanafanya hayo pale nje, mfanyakazi wao wa ndani aliyekuwa akitoka nje kuwakaribisha chakula cha jioni, na huyu dada aliajiliwa mara baada ya mwanamama Fedensia kuondoka na watoto wake. Dada wa watu akiwa hana hili wala lile, alijikuta akipokea risasi za kifuani na kwenda chini kwa kimfanya Mr. Gambo ashituke na kumwahi mwanae haraka. Ile anamkumbatia tu Michael, risasi zilikuja kama mvua na kupasua vioo vya madirisha, huku Gambo akijiburuza kwenye ngazi kusudi aingie ndani kwa ajili ya kuwahi silaha zake. Akiwa bado amemkumbatia mwanae kifuani, Gambo alifanikiwa kusukuma ule mlango wa kuingilia ndani, huku risasi nazo zikija kama mvua na kutua juu ya mlango uliopasuka vibaya, huku vipande vya mbao vikimwangukia Mr. Gambo mgongoni. Katika harakati za kuokoa uhai wake na uhai wa watoto wake, Mr. Gambo alijikuta akipigwa risasi ya begani iliyomfanya amrushie mwanae hadi chini ya meza ya chakula. Tulia hapo hapo Michael, usitoke, aliongea kwa sauti ya juu akijikinga uso wake kwa ile milindimo ya risasi iliyokuwa ikiendelea mle ndani. Taratibu alitambalia tumbo hadi dirishani, kisha akavuta pazia na kuchungulia nje, na alipoangalia kwa umakini aliweza kuona wanaume watatu wakiwa wamebeba silaha zao huku wakimimina risasi kwa kuja ndani mwake, na mmoja wao akiwa anamburuza Fatma aliyekuwa amechakaa kwa kipigo kikali. Oh shit, Mr. Gambo aliongea huku akilala chini na risasi zikapenya pale pale dirishani alipotoka na kupasua kioo, na right zingemkuta tungekuwa tunazungumzia mengine saizi. Aliwahi kumchukua mwanae na kwenda kumficha kwenye chumba kimoja maalum cha siri. Kumbuka, upendo, udhaifu na muda. Usitoke hapa mpaka nikuijie mimi, sawa? Kisha akatoka haraka haraka kwenda kuchukua silaha zake. Usitoke hapa my boy. Huku akiondoka zake haraka haraka kuwahi silaha zake ili kusudi apate kupambana nao. Mungu si Athumani akafanikiwa kuvuta draw moja ya meza yake, kisha akachomoa bastora zake mbili na kuzikamata kisawasawa mkononi. Wakati akiwa anajiweka sawa kwa kuzikagua silaha zake kama risasi zipo za kutosha, ndipo aliposikia mlango ukisukumwa kwa fujo kuashiria tayari jamaa walishaingia. Aha, wameingia wapumbavu. Huku akinyata na kwenda kuchungulia mlangoni. Yes, sasa ngoja wajipendekeze ni walambisha sare. Gambo alizungumza huku akiwa anafungua mlango taratibu na kuchomoka katika kile chumba. Taratibu akiwa mtu makini alijikuta akijibana ukutani baada ya kuona jamaa mmoja aliyejificha uso wake na kinyago cheusi akija eneo alilokuwepo yeye. Alitulia kwa muda huku akijibana pumzi na kumhesabia hatua adui yake, na alipoona amekaa kwenye mtego pale pale Gambo alichomoka kama mshale na kufyatua risasi zilizotua kifuani mwa yule adui yake. Kuisha habari yake, huku akisogelea ile maiti na huku akiwa makini zaidi ya maelezo. Alipomkagua na kugundua tayari amekwisha ukata roho, ndipo alipoanza kuzifuata zile ngazi za kushukia chini ili kusudi akamtoe mtoto wake. Taratibu alishuka ngazi hadi alipofika chini, na kabla hajaamua kufanya chochote, ghafla jamaa akatokea mbele yake na wakajikuta wakionana bila kutarajia. Shit! Huku akiruka pembeni karibu na kabati lake la vitabu, huku akiachia risasi zikapita hewani na kwenda kusambaratisha makaratasi yaliyokuwa ndani ya ile kabati. Yule jamaa naye haraka haraka akarukia nyuma ya sofa na kutulia huku akitoa magazini yake na kuanza kujaza upya risasi kuashiria kazi ndo kwanza inaanza. Huku Mr. Gambo alijiuliza na kupiga mahesabu ya vipi atawatoka hawa jamaa na pia vipi atakavyookoa uhai wa mwanae.
Akanyanyuka ghafla huku akifyatua risasi zilizoenda kumchubua yule adui yake mitaa ya shavuni na haraka akarudi chini. Shenzi ameniumiza, yule jamaa alilalamika huku akiwa anajishika jeraha lake lililokuwa likitoa damu. Leo mmeingia choo cha kike leo, Gambo alizungumza huku akitafuta timing ya kwenda kumshambulia adui yake. Nyumba ilikuwa haitamaniki kwa vurugu lililokuwa limejitokeza eneo lile. Zile fujo za risasi sambamba na vurumai za kukimbia huku na kule zilifanya baadhi ya vitu kusambaratika pale sebuleni. 1, 2, 3. Gambo alinyanyuka haraka huku akifyatua risasi zake zilizoenda kupiga kwenye sofa lilokuwa limebinuliwa na yule jamaa kufanya kama ngao yake. Bado akiwa anahama eneo hilo, Mr. Gambo ghafla alipigwa risasi ya mguu na jamaa mwingine aliyekuwa anarudi sebuleni huku akiwa anamburuta Bi Fatma kwa kumvuta nywele zake. Mr. Gambo, yule jamaa aliita kwa sauti nzito yenye kukwaruza huku mwili wake ukionekana ni mwili mkubwa uliojengeka vizuri, kuashiria jamaa alikuwa ni bouncer ama mbavu kama wasemavyo watoto wa mjini. Mr. Gambo hakutaka kuongea naye, alitandika risasi za kutosha zilienda kupiga kwenye mlango wa kuingilia jikoni alipojificha yule jamaa aliyemchapa risasi ya mguu. Mshenzi wewe, umeokoka? Gambo alijisemea huku akijiburuza hadi nyuma ya kiukuta kinachotenganisha sebule na baraza la uani. Alitulia kwa muda huku akiwaza nini afanye ili kusudi mwanae atoke salama eneo lile, kwa maana mpaka sasa wale jamaa hawakuweza kujua kama kuna mtoto mle ndani. Gambo, hatujaja kwa ajili ya vita rafiki yangu. Kwanza tuelewane hivyo. Yule jamaa alizungumza huku akichungulia kama kuna hatari yoyote. Alipoona hali ni shwari, akajitokeza huku akiwa bado amemshikilia Fatma kichwa chake. Kwa njia ya amani kabisa rafiki yetu, tunachohitaji sisi ni mali yetu iliyotudhulumu kwa kumtumia huyu maraya wako. Huku akimtikisa kichwa Fatma na yeye akiugulia maumivu ya nywele zake. Hakuna mali yoyote inayodaiana na nyie, Gambo alijibu huku akiwa bado amejificha nyuma ya ule ukuta. Kwa upande wa pili, yule jamaa alimpa ishara mwenzake kwamba amvizie, kwa maana walishajua alipo na ndilo lilikuwa lengo lake kuu la kumsemesha. Usijifanye hujui nini kilichotokea ama nini mlichokifanya. Nimesema sina biashara na nyie na wala hatutambuani, Gambo alijibu huku akiangalia jeraha lake lililokuwa likivuja damu nyingi. Kwamba ushatusahau? Huku jamaa akimwachia Fatma na kuanza kuvua kinyago chake. Alikuwa ni jamaa mwenye sura moja mbaya iliyochafuka kwa ndevu nyingi zilizotapakaa uso mzima mpaka kutengeneza mzuzu kidevuni mwake. Huku shavu lake la kushoto likiwa lina jeraha la kama kisu kilimkata na kumfanya kidogo mdomo wake ukae upande. Gambo alipochungulia na kumuona ile sura, ilibidi arudi na kutulia. Alirudi na kutulia. Masharubu, alijikuta akijisemea huku akishika bastora yake vizuri. Ile anasimama ili kusudi amshambulie, alijikuta na chapo risasi nyingine ya mguu na kumfanya aende chini. Gambo alipotaka kujibu mapigo, kwa bahati mbaya risasi zikawa zimemuishia kwenye silaha yake. Una ujanja tena Gambo. Jamaa yule aliyevua kinyago chake alisogea na kusimama mbele ya Gambo aliyekuwa amejivuta hadi karibu na ukuta, kisha akakaa na kuegamia. Mari alipokuwa amekaa Gambo palikuwa sio mbali na chumba alichomficha Michael. Alimfanya Michael aweze kusikia kila kitu alipokuwa akijaribu kuchungulia, na alifanikiwa kuiona sura ya yule jambazi mwenye jeraha shavuni. Michael aliogopa sana, lakini alifuata maneno ya baba yake kwamba asitoke mpaka baba yake amwijie. Kwa hiyo utatukabidhi mali yetu ama? Jamaa aliuliza. Sina mali yoyote, Gambo alimjibu kwa kimwangalia Fatma na kumpa ishara mtoto yuko salama. Okay, sawa. Akafyatua risasi iliyotoa kichwani mwa Fatma na kumfumua ubongo wake, kisha akaenda chini huku damu zikiruka hadi usoni mwa Gambo. Tutamaliza kila kitu humu ndani, yani hata kama unafuga paka hatutomwacha mzima kama hutaki kutuambia mali yetu umeificha wapi. Yule jamaa aliongea huku akichuchumaa mbele ya Gambo na kumfanya Michael aweze kumuona vizuri. Baada ya kubishana kwa muda ndipo jamaa alipoamua kumtandika risasi takriban 7 kifuani na tumboni mpaka Mr. Gambo akaanguka chini na kupoteza maisha mbele ya mtoto wake. Wakati Gambo anaanguka chini, alianguka huku akiwa ameyatoa macho yake na sura yake ikiwa imegeukia chumbani alipo Michael. Michael alikutanisha macho na baba yake, lakini tayari alikuwa amekwisha kata roho zamani. Michael aliogopa sana na alipotaka kupiga kelele akajikuta anawahi kujiziba mdomo wake kwa kiganja chake cha mkono.
Michael alipatwa na uchungu moyoni huku machozi yakimbubujika kwa hasira, lakini alihofia kujitokeza kwa ajili ya usalama wake. Baada ya kama nusu saa nyumba nzima ilikuwa kimya sana, na hadi Michael akahisi jamaa wameshaondoka. Ndipo taratibu alipovuta ule mlango, kisha akaanza kupiga hatua taratibu ili kusudi atoke chumbani. Alifanikiwa kutoka huko akiwa makini na macho yake akipepesa kila kona ya nyumba kama ataweza kuona mtu yoyote, lakini hakuweza. Moja kwa moja Michael alifunga breki kwenye maiti ya baba yake na kuchuchumaa huku akilia kwa uchungu. Baada ya kutupa jicho pembeni, alifanikiwa kuiona maiti ya mama yake pia. Ilimuumiza sana Michael na alijikuta anashindwa afanye nini zaidi ya kujikunyata ukutani akilia na kuziangalia zile maiti za wazazi wake. Wakati akiendelea kulia huku akijikunyata ukutani, alisikia sauti ya wale jamaa wakiongea huku wakiwa wanashuka ngazi tokea juu wakija sebreni. Michael alishtuka kwani hakujua kama wale jamaa bado wapo ndani. Kwa mawazo yake alijua fika wameshaondoka. Akakimbia kwa haraka haraka akiwa makini wale jamaa wasisikie hatua zake na kwenda kujificha chini ya ngazi. Wale jamaa wakashuka ngazi huku wakilalamika sana. Huyu mshenzi atakuwa ameweka wapi? Huku akipiga teke maiti ya Mr. Gambo, na wakati huo Michael alikuwa akiwachungulia wanavyohangaika. Akaona pale alipojificha hapafai, akaanza kunyata taratibu ili kusudi apande ngazi aende chumbani kwake, atokee dirishani aondoke. Alianza kupanda ngazi moja baada ya nyingine, lakini ile anataka kumalizia ngazi ya mwisho, jamaa mwenye sura mbaya si akamuona. Kasheshe likaamka upya. Risasi zilianza kumwandama Michael hadi alipofanikiwa kuingia chumbani kwake. Fanya haraka wewe mpuzi, alimharakisha mwenzake kwa kipanda ngazi upesi upesi. Walifika mlangoni, hawakutaka kuuliza, wakaanza kumwaga risasi kama wanamwaga njugu. Risasi zilipenya vilivyo ndani, na kwa bahati mbaya ama nzuri, Michael na yeye akawa anachomoka dirishani huku risasi zikimsindikiza kwa nyuma. Wanakuambia ilikuwa ni hatari kwa mtoto mdogo kama yeye kukutana na kizaazaa kama kile. Risasi zilipasua kioo cha dirishani huku Michael na yeye akichomoka na kujirusha kwenda chini, na kwa kuwa ilikuwa ni gorofani basi alienda mzima mzima chini huku vile vioo vikimfuata nyuma yake. Lipua iko chumba. Yule jamaa mwenye sura mbaya alimwamrisha mwenzake huku akishuka ngazi upesi na kurudi sebreni. Jamaa akakoki bunduki yake na kufyatua kombora lililopita na mlango wa kile chumba kisha likaenda kuvuruga chumba kizima. Taratibu jamaa alianza kupiga hatua kuingia ndani ya kile chumba kilichokuwa kinafuka moshi mweusi huku moto ukiwaka kila mahara. Hawezi kupona humu. Huku akiweka bunduki yake begani na kurudi sebreni. Vipi? Umehakikisha? Jamaa alimuuliza mwenzake aliyekuwa anashuka ngazi huku na yeye mwenyewe akipandikiza mabomu pale sebreni ili kusudi kuilipua nyumba nzima. Ya, kila kitu kiko clear. Alisimama nyuma ya mwenzake aliyeonekana kama ndiye kiongozi wa kile kikosi. Baada ya kumaliza kukagua nyumba nzima, jamaa walitoka nje ya nyumba huku wakiwa makini. Walifikia ile maiti ya mwenzao wakaibeba na kutoka nayo nje. Iweke nyuma ya gari, huku akifungua mlango wa gari yao. Jamaa akaitupia ile maiti ya mwenzao nyuma ya gari kisha akavua kinyago chake. Hawakutaka kuacha maiti ya mwenzao kwa ajili ya kupoteza ushahidi. Jamaa alichomoa remote na kuibofya, na ile anamaliza kuibofya tu mara mambo yakajipa. Nyumba nzima ya Mzee Gambo ililipuka hadi nyumba za jirani zilipata mshtuko wa ule mlipuko. Bahati nzuri viwanja vya ile nyumba vilikuwa ni vikubwa na umbali wa nyumba moja na nyingine ulikuwa ni mkubwa, rasi hivyo kingelikuwa ni kilio cha wengi. Watu ndipo walipoanza kupatwa na mshangao. Mtaa mzima watu walitoka nje kushangaa tukio. Hao waandishi wa habari utazani walikuwepo karibu, kwa maana ndani ya dakika chache walikuwa waishajazana na kamera zao. Turudi nyuma kidogo, yaani kwa Michael. Michael baada ya kuanguka kwa kupitia dirishani alifikia kwenye kibanda cha kuegesha magari ambacho juu yake kilikuwa kimefunikwa turubai na ndicho kilichomsaidia kutoumia. Aliteleza na ile turubai hadi alipojikuta akiangukia kwenye bustani ya maua, kisha akaanza kukimbia kutafuta geti lilipo. Huku akilia kwa uchungu na kufuta machozi yake, alifanikiwa kutoka nje ya geti na moja kwa moja alikimbia hadi kwenye karavati moja lililokuwa mbali kidogo na nyumba yao. Kwa kuwa ilikuwa ni usiku sana na giza lilikuwa limekamata kisawasawa, ilimfanya Michael aingiwe na woga.
Aliingia ndani ya lile karavati huku akiendelea kulia kwa uchungu na sijui afanye nini. Baada ya muda kidogo kupita, akaamua kutoka taratibu na kwa umakini, na kabla hajasimama vizuri mlipuko ulisikika na akabaki akishuhudia nyumba yao ikiwaka moto. Akiwa anashangaa nyumba yao, mara gari ya wale majambazi ikakatisha barabarani juu ya lile karavati na kuishia zake gizani. Michael hakuwa na mtu wa kumlilia wala kumwomba msaada zaidi ya kuwashangaa wale waandishi wa habari na baadhi ya polisi sambamba na kikosi cha zimamoto. Mfanyabiashara mkubwa sana huyo, na sijui ni kwa nini imetokea hivi. Askari mmoja alizungumza huku akimpita Michael bila kumjali. Wengi walijua Gambo alikuwa na watoto wawili tu, lakini bila kujua alikuwa ana watoto watatu na wote wa kiume. Watu wengi walimpita Michael na hawakumjua kama yeye ni mtoto wa Gambo. Walijua na yeye ni mmoja kati ya watu waliokuja kushangaa lile tukio, na right askari wangejua kwamba yeye aliona kila kitu, basi wangemchukua kwa ajili ya kupata ushahidi. Baada ya wiki mbili, maisha yalikuwa magumu sana kwa upande wa Michael, kwa maana hakumjua ndugu yoyote wa mama yake wala baba yake. Maisha yake yalibadilika ghafla kutoka mtoto wa uswahilini kuja mtoto wa kishua mpaka kufikia mtoto wa mtaani. Na hatua zote hizo kwa Michael zilipita kwa muda mfupi sana. Tena ile hatua ya kuwa mtoto wa kishua ilipita kwa kasi na kwa muda mfupi mno. Hakukijua kitanda, hakukijua chakula bora, hakukijua kipi bora kipi kibaya, hakujua shule wala darasa, hakujua wazazi wala ndugu. Cha zaidi alibaki na mabaki ya maneno ya marehemu baba yake kichwani ya kwamba awapende ndugu zake hata kama wenyewe hawatampenda. Maisha yalikuwa magumu kwake, na hizo wiki mbili aliziona ni kama miaka miwili imepita. Alihisi dunia imemtenga ngali bado kijana mdogo wa miaka 6 tu. Michael alikuwa mtoto wa mtaani asiye na pakulala wala pakula. Aliishia kula vyakula vya mtaani na majalalani, makombo ya mama ntilie, tena mpaka afanye kazi za kusugua masufuria ama kuosha vyombo ndipo apewe ukoko asitiri tumbo lake. Kuna muda alikubali hali yake na kuna muda alikataa kata kata, kwa maana hakutarajia kuishi maisha yale kwa umri wake. Alijikuta anakuwa na moyo wa kijasiri kuliko hata ukubwa wa mwili wake, na kama kungekuwa na kipimo cha mwili na akili, basi kingeonyesha kwamba akili ya Michael ni ya mzee wa miaka 70, hali ya kuwa mwili wake na akili yake ni miaka 6 tu. Alipigana sana na maneno ya baba yake. Alipingana sana na maneno ya baba yake yaliyosema kwamba awapende ndugu zake bila kujali upendo wao kwake. Michael aliwaza na kusema, sasa hao ndugu zake wako wapi? Ila alibaki na yale maneno ya kujali sana muda, na wakati wote alikuwa na ile saa aliyopewa na baba yake. Michael aliangalia ile saa kwa muda kidogo, huku machozi yakimtiririka kwa uchungu na kuikumbuka sauti ya baba yake kipindi anamkabidhi ile saa. Alitupa kipande cha mkate alichokuwa anakula, kisha akakamata box lake na kujifunika ili apate kulala. Alikuwa ameshaanza kuzoea maisha yale. Alikuwa ameshaanza kuzoea yale maisha na alilala nje kidogo ya fremu ya duka moja kubwa la vifaa vya ujenzi. Swali ni je, Michael ataweza kuja kukutana na ndugu zake ambao baba yake kabla hajafa alimkumbusha kwamba aweze kuwapenda ndugu zake bila kujali wao watampenda au hawatampenda, au bila kujali wao wamemkosea au hawajamkosea. Hii ndio maana halisi ya Three Brothers, kwamba ataweza kukutana na hao kaka zake. Lakini swali ni je, watakutana katika mazingira gani? Je, ni amani au ni shari? Ni heri au ni balaa? Mimi ni Director Owen kutoka hapa studio za Simulizi Mix. Usikose kuungana nami katika sehemu ya pili ya simulizi hii nzuri sana sana itwayo Three Brothers, yani kaka watatu. Ni moto wa kuotea mbali. Bila kusahau tu mtunzi ni Amani Kigoye, na ni kutoka hapa katika studio za Simulizi Mix, Kinondoni Studio, jijini Dar es Salaam. Mimi ni Director Owen.